E bwana, ni kama vile Baba Levo ameamua kukisanukia na ameamua kufunguka na ameamua kuponda baraza la BASATA kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. So Baba Levo ameweza kuposti katika Insta story yake na kuweza kusema kwamba BASATA achaneni na YouTube, haiwahusu kabisa. Yes, akaendelea kusema kabisa, mtawezaje kuzuia nyimbo za Nigeria zisizo na maadili? Niwakumbushe tu, mama kashakataa kuzinguliwa, shauri zenu. So ni kama vile Baba Levo ameweza kujitosa, lakini ameweza kuwataki BASATA, lakini pia vile vile akaweza kumtetea mama kwamba the way ambavyo anaweza kufanya kazi BASATA ni kama vile wanakwenda kumchokoza mama, lakini pia wakumbuke tu maneno ya mama kwamba hataki kuzinguliwa. So mtu akimzingua naye anamzingua vile vile. So unaweza kuona Baba Levo ametumia mwanya huo hapo kuweza kuwataki BASATA na kuweza kuambia maneno makali sana. So unaweza kuona the way ambavyo Baba Levo amekuwa akisema na Baba Levo amekuwa akimaanisha.